Of course ni kweli issue ya Feisal. Hii ni mara ya pili Simba wanamvalisha jezi yao, kwa maana kwamba akiamini kwamba hili jambo limekwisha malizika au lipo katika asilimia nzuri, na ni mengi ambayo yanazungumzwa, lakini ukweli usiopingika kinachoendelea, dili liko mahali pazuri sana kwa wananchi Young Africans. Ni tofauti na vile ambavyo tunayoyaona ya kuanza kumvalisha jezi. Wanaomvalisha jezi zile ni propaganda, kwa sababu dili ambako linakoelekea kukamilika Young Africans hawana huo, si niiteje, yani baadhi ya washabiki au wanachama wa Simba wameonekana kumvalisha Feisal jezi ya timu yao, lakini hakuna uhalisia wowote mpaka dakika ninachokwambia. Feisal na Young Africans jambo liko mahali pazuri sana, ni swala la muda kutambulishwa ndani ya Young Africans, lakini huu ni usajili. Lolote linaweza likatokea, lakini kwa asilimia kubwa chuma ambazo niko nazo ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana mahaba na Young Africa, ni mchezaji ambaye ana amani kuenjoy kucheza Young Africa, ni mchezaji ambaye dili lake kwa asilimia kubwa ni kukamilika ndani ya kikosi cha Young Africans, na hii ni kutokana na namna ambavyo condition za mkataba wa Feisal alipokwenda kujiunga na kikosi cha Azam FC. Moja kati ya condition ndani ya mkataba wa Feisal na Azam na Yanga, kama Feisal atauzwa nje ya nchi na kikosi cha Azam, Young Africans itapata asilimia 25 ya bei ya mauzo ambayo Azam watamuuza. Lakini kama Azam FC itamuuza kuelekea Simba Sports Club au kwa timu yoyote, sio Simba tu, Azam FC itabidi waipe Young Africans bilioni 1. Tuulizane hapa, Simba wamnunue Feisal bilioni 2? Hayo unayosikia milioni 800 sio, hamna, ni uhuni tu, hakuna hiyo gharama. Nisikilize mimi, yoyote unayesikia nasema amefikia milioni 800 sio 750, hapana, ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Wenye uhuru wa kumnunua Feisal kwa gharama hiyo bila kipengele cha magumashi ni Young Africans kumrejesha Feisal nyumbani. Lakini Feisal kama atakuwa na timu yoyote Tanzania hii, inabidi Azam ilipe Young Africans bilioni 1. Atuulizane, yaani Simba wamnunue Feisal bilioni 2 ili Azam wapate faida bilioni 1, bilioni 1 wape Young Africans. Inaingia akilini? Na huo ni mkataba. Ukibisha nitawaonyesha, huo ni mkataba.
Sasa kipengele kimeshafika mwisho hicho.
Nisikilize, popote atakapoenda kuuzwa, kumbuka bado ni mchezaji wa Azam ambaye ana mkataba na Azam, lakini Yanga wapo katika mazungumzo ya kumrejesha mtoto nyumbani, na dili linaonekana kutiki zaidi kwa Yanga Afrika. Hayo nayo yaona wewe kwa Simba Sports Club, hapana, ni propaganda tu, ni propaganda tu. Alafu kibaya ni kwamba kule ambako anakotaka kurudi hawana shobo za kumvalisha jezi za Young Africans, lakini kule ambako anakokwenda lakini ambako anakohusika nao tayari washamvalisha jezi. Haya ni mambo ya kishamba, lakini Feisal asilimia kubwa ni kwenda Young Africans, ndiko ambako inasemekana na enjoy sana, na hii yote ni kutokana na probability ya Stephane Aziz Ki. Probability ni kubwa ataondoka Young Africa pamoja na Clement Mzize.
Unadhani Feisal sasa ni wapi ambapo unaona anaweza kanufaika zaidi, kama labda katika Young Africans au Simba Sports ambapo kama kioo?
Of course Feisal kama anakwenda Simba Sports Club naona na nafasi ya moja kwa moja, lakini pia hata kama akienda Young Africans faida kubwa ni kwamba Feisal Yanga ni nyumbani, kwa hiyo anakuwa na uzoefu na maisha ya nyumbani, lakini pia anakuwa na backup bora zaidi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo kweli yalitokea mengi ambayo yalikuwa yamezungumzwa.
Wakati anaondoka kuelekea Azam FC na vuruma yake, lakini ni binadamu ambao kukoseana kupo, kunaweza kutokea. Young Africans wakati Haruna Niyonzima anakwenda Simba, wako baadhi ya washabiki waliumia vibaya mno. Haruna Niyonzima wakati anatoka Simba kurudi Young Africa, wako washabiki wa Simba ambao waliumia vibaya mno na wengine kwenda mbali kuchoma mpaka jezi yake. Kwa hiyo ni maisha ya mpira. Ni maisha ya mpira, lakini asilimia kubwa Feisal kwenda Young Africans ni kubwa sana kuliko kwenda Simba.
Ambokile, hii inaita taswira gani kama Feisal akirudi pale Young Africans pamoja na yote aliyofanya uwanjani, yaani pengine wengine wamemtukana kabisa, inaleta taswira gani kama atarudia tena kurudi pale Yanga?
Ukiona mchezaji utukanwi, uchezi mechi na huna ubora wowote. Feisal ambacho kwa kinasababisha atukanwe ni ubora wake aliokuwa nao. Yaani ukiona mchezaji, na huu ujumbe uende kwa wachezaji wote wa Ligi Kuu Soka Tanzania. Yaani ukiona wachambuzi hawakukosoi huna jipya. Lakini ukiona wachambuzi wanakukosoa maana yake una jipya. Na ukiona hutukani wewe mchezaji, hufai kuwa mchezaji. Maana yake hata mchezo wa Kikoba wenyewe una mambo mengi. Kama urejeshi kwa wakati watakutukana tu. Unaelewa vizuri? Urejeshi marejesho watakutukana tu. Lakini kama ni mwadilifu watakuzungumza kwa uzuri na kwa mabaya pia. Kwa Feisal ni ukubwa wake aliokuwa nao. Nchi hatuna kiungo namba 10 bora kama Feisal Salum, Zanzibar finest, hatuna. Feisal mmoja jinsi aliyeua sita. Feisal mmoja jinsi aliyeua sita. Sana.
Bwana Simba mashabiki walikuwa na furaha kubwa sana kusema kwamba Feisal akija Simba pale Simba itakuwa sio Simba ya kawaida hii.
Ya kufanya
Lakini wakawa wanamjumuisha pia na Elie Mpanzu. Lakini bado na Elie Mpanzu inasemekana kwamba huenda akaondoka msimu unaoanza, lakini na Feisal kama hivyo akimkosa, nadhani Simba itakuwa katika hali gani sasa?
Of course issue ya Mpanzu mwenyekiti wa Simba ameijibu, licha ya kuwa bado kwa wana Simba ina mashaka, lakini kwangu nasema washabiki wanatakiwa kujua katika maisha ya mpira biashara ya mikopo sio haramu, ila kikubwa mkopo wa mchezaji ana ubora gani. Kuna mchezaji anaweza akawa bora, lakini huko aliko competition ya namba ikaendelea kumweka bench. Leo kila mmoja anajua Simba Sports Club, Simba wana Mpanzu, hawana mbadala wa Mpanzu. Ni haki yao kung'aka washabiki kulingana na kikosi chao, na hizi huruka za kwanza kutoa dokumenti za Mpanzu, tunarudi pale pale. Wewe kama Mpanzu uko kwa mkopo, mimi nimesema unateseka nini kama una kikosi kipana? Wakati nazungumza awali, Simba haina kikosi kipana aka. Leo wana Yanga wote wanajua kwamba Azizi ni 50 kwa 50 kubaki Yanga Africans au kuondoka. Umemwona mwana Yanga wote ambaye amewezeka? Maana yake ni wana watu. Kuna mechi ambazo Yanga Africans imecheza, Azizi uko bench na Yanga imeshinda. Azizi hayupo na Yanga imeshinda. Mtoe Mpanzu finali uone kama hujafa hapo. Si unaelewa vizuri? Mtoe Mpanzu. Maana yake moja kati ya mchezaji ambaye anategemewa sana kwenye finali hii ni Elie Mpanzu Nabii. Sawa, si wengine. Kwa nini? Ubora aliokuwa nao wako wachezaji wa Simba hawamfikii Elie Mpanzu. Na ni haki ya wana Simba kuweseka. Na hapa nakuja kwenye majibu ya chuma cha Mjerumani. Hii timu kikosi chake ni kauka ni kuvae. Kwenye mechi za kimashindano badilisha kikosi uone kama hujafa hapo. Badilisha, badilisha uone.
Simba ni
kikosi kauka ni kuvae. Kwa sababu leo unaangalia, umeona Simba walivyo, hawana mbadala wa Fabrice Luamba Ngoma. Hawana. Ngoma ile mashine. Fabrice Ngoma umri umekwenda, lakini ile ni mashine. Simba hawana mbadala wa yule. Utabisha tu kwa ushabiki. Nimewatekenya kidogo tu issue ya Mpanzu. Jamani, huyu yuko kwa mkopo. Wanajua mama kuleta madokumenti, mikataba kimekwenda kimerudi na kumpanga Mpanzu azungumzwe Simba always. Tunajua. Lakini mchezaji kuwa kwa mkopo haimaanishi kwamba hana maana. Watu waondoke kwenye ushabiki ambao hauna maana. Unaelewa vizuri?
Kwa ninachosema kwamba leo mfano kama jana Yanga amemkosa Aucho, kosa Pacome, kosa Baka na wengine. Wanaona kuna shida pale. Na mwamuzi kachezesha haki. Lakini mechi ambayo mwamuzi hawezi kuchezesha haki, Mpanzu awe nje, Ngoma awe nje, dakika 600. Hala. Shefa mchezo nini? Nisikilize. Wewe unasema una kikosi kipana. Kocha wako abadilishe kikosi. Ukutane na timu inayojielewa ligi kuu. Sio na mechi na Singida Black Stars. Sio na kikosi kipana, wabadilishe. Na taarifa nilizokuwa nazo, bodi ya ligi ishafanya mchakato mechi ya Simba na Yanga. Simba wameomba ili mechi isogezwe mbele.
Itoke pale.
Ala. Wewe uko dunia wapi? Mechi imeombwa isogezwe mbele kutoka tarehe 20 fulani mpaka tarehe 20 ya fulani ya finali, ili finali ipite. Wewe uko dunia wapi? Ndio nakuelekeza. She, nilipokuwa nawaambia ligi ya mabingwa ni ngumu, watu hawakunielewa. Ahly imetolewa nyumbani kwake. Esperance imetolewa nyumbani kwake, she wangu. Uongo kweli? Wewe unamfunga Esperance wewe. Kwenye hatua ya ngumi hiyo unamfunga. Ahly unamtoa. Alafu mtu anatoka na maba yake tu anatukana tukana. Ndio ukweli wenyewe nausema. Ahly imetolewa. Wewe unacheka Yanga.
Kile hii inaweza kuwa zaidi shahidi kwamba rais wa TFF ni kweli anazibeba timu Simba na Yanga kwa maana ya kuzisaidia ili ziweze kuvuka.
Kuvuka kwenda
kama vile ambavyo nilivyosema kwamba alikuwa anawasaidia sana Yanga, na safari hii anaweza kuwasaidia Simba kwa ajili ya kuwasogezea ile mechi.
Sikiliza. Kilichofanywa ni mambo ya kihudi tu. Tumeisaidia timu zetu, tumechukua ubingwa wa Afrika. Hapana, kama amezisaidia. Na je, ni sahihi? Sio sahihi. Na amezungumza mengi tu kwamba ubingwa wa Yanga mara tatu mfululizo. Wallace Karia, rais wa TFF, ameisaidia Yanga Africans. Sasa mimi nawauliza, ameisaidia Yanga Africans kikanuni na kisheria au kwa hujuma? Kama ni hujuma, maana yake atupishe na yeye rais wa TFF kama kafanya hayo. Kama ameisaidia Yanga kinyume na utaratibu, maana yake naye inabidi atupishe. Astahili kuwa kiongozi wetu. Ni issue za kawaida hizo. Unaelewa vizuri? Mfano leo huyu unajua jana Yanga ndio wamemaliza ligi kuu.
Ah bwana.
Ala. Yanga shamaliza ligi kuu, hataki utani.
Mbona sikuelewi?
Yanga Afrika hapo anacheza mechi moja tu ya nusu finali hiyo ya CRDB Federation, basi wanapumzika. Na Yanga Africans ili kuuponya mpira wetu, taarifa nilizokuwa nazo, wako tayari wapokonywe alama 45 kwenye mechi tatu za ligi kuu ambazo zimesalia, ukiunganisha na mechi magumashi ya Simba ambayo ilihairishwa kihuni, wako tayari wapokwe alama 45 na wako tayari washushwe ligi kuu waende championship, na wako tayari championship wasicheze. Taarifa nilizokuwa nazo.
Itakuwa vipi sasa Ambokile kama ikiwa hivyo?
Itakuwa fresh. Itakuwa fresh.
Haitaleta athari yoyote hapa Tanzania?
Hapana, hakuna athari yoyote. Lengo ni kuuponya mpira wetu. Bodi ya ligi inabidi iwe huru. Bodi ya ligi inahitaji watu wapya wengine. Inahitaji watu. Yaani ikiwa huru bodi ya ligi, tutaenjoy vibaya mno.
Kwa nini Simba wanautaka sana mchezo huu? Kwa sababu
So unajua wanachokifanya? Kwa sababu ukiangalia leo, kwa nini nguvu nyingi zinatumika Yanga icheze, Yanga icheze? Si ndio? Tunashindwa kujua kwamba tumekiuka kanuni. Wote wanaoshinikiza kwamba Young Africans ilete timu uwanjani wanashindwa kujua kwamba wamekiuka kanuni. Kanuni ya mchezo 31, timu yoyote ikisababisha mchezo usifanyike kikanuni kwa sababu ambazo hazina msingi, hazikubaliki na TFF na bodi ya ligi, mosi, kiongozi aliyehusika atafungiwa miezi 12. Lakini pia timu itatozwa shilingi milioni 5, 2 bodi ya ligi, 2 na kwenda kwa timu mwenyeji. Tatu, timu ambayo imesababisha mchezo usifanyike italipa gharama zote kama fidia za mchezo. Unanipata vizuri? Hapo hakuna kanuni ya mazoezi hapo. Hakuna sehemu panasema timu isipofanya mazoezi italipwa fidia. Hakuna. Sasa wewe unasema umefanyiwa fujo kwenye mazoezi. Uchunguzi ambao tumeahidiwa kufanyika hauna majibu. Unasema leo watu wapeleke timu uwanjani. Haiwezekani see. Young Africans wako sahihi kugomea game. Wako sahihi 100%. Yes. Mimi nawaunga mkono asicheze. Ndio.
She, kanuni ziko wazi. Na hapo hapo kamati imeenda mbali, imesema baada ya kupata ripoti ya haraka ilibaini kwamba wakati Simba inakwenda kutekeleza majukumu yake kikanuni, haikuwasiliana na maofisa wa uwanja, haikuwasiliana na maofisa wa mechi wa timu mwenyeji.
Ni sheria kuwasiliana na
Kwa nini kamati imesema kama sio utaratibu? Ukisema sio sheria, tunarudi kwa kamati. Kamati si imesema? Au hujaona hicho kipengele? Sasa na nyewe waandishi inabidi mwe mnajua kujenga hoja. Yaani msendeshwe endeshwe tu yani kimaandazi maandazi. Yaani haiwezekani. Unaelewa vizuri? Ni issue ambayo inabidi mtu uchekeche kichwa, ufikirie. Unanipata ninachosema? Kamati imeweka wazi. Umeelewa vizuri? Kamati imeweka wazi. Hasa kamati imeweka wazi, kwa nini hamwendi kuhoji? Sawa, kamati nasema kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari tarehe 8 na kusomea para moja hapa. Sawa, inasema baada ya kupata taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni ya 1745 ya Ligi Kuu haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja. Si kamati hiyo? Nyie mwe mnasoma hivi vitu. Kwa kuna muda unaweza kumuona mtu mbishi kumbe hujasoma. Kamati imejifunga yenyewe hapo. Kumbe Simba ilibidi itoe taarifa wenye mamlaka ya uwanja, manake meneja yuko pale. Sawa, timu mwenyeji. Unanipata vizuri? Haikufanya hivi. Alafu kibaya zaidi Simba ikatoa tangazo tu usiku. Bodi ya ligi asubuhi inaamka na saa mechi ipo kama kawaida. Manake kwa huu bodi tungeiona kweli ina watu wa mpira ambao wataka kuuponya mpira wetu. Unajua tungeenda wapi? Tungeenda eneo dogo sana. Wacha nikusomee eneo ambalo tungeenda, kwa sababu Simba haikuleta timu kiwanjani. Tungeenda eneo dogo sana, kuvunjika kwa mchezo. Kanuni ya 31 kutofika uwanjani, sio kwenye mazoezi, kwenye mechi, kutofika uwanjani. Timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila sababu za msingi, sawa, zinazokubalika na TFF na bodi ya ligi na kusababisha mchezo usifanyike, sio mazoezi, mchezo usifanyike, adhabu ndio zile ambazo nimekuambia. Mbona issue simple sana. Alafu mtu ukienda kumenyooka na kama upo upande fulani, hapana, mimi nasimama kwenye kamati hii na kanuni zake.
Na hapo watakomment watu watasema hii pengine futari.
Ni uelewa sasa. Ni uelewa. Nchi ina wasomi ambao wameclaim sana lakini hawana uelewa. Unaelewa vizuri? Na ukifanya research, ngoja nikupe kitu kimoja. Wanavyuo wengi, baadhi ya wanavyuo wengi vyuo vikuu Tanzania, research wameandikiwa. Ala, fa mchezo ni wewe utakuwa na akili sawa sawa hapo. Ndio ninachokwambia hiki kitu. Unaelewa? Simekusomea haya. Timu yote ikisababisha mchezo usifanyike bila sababu za msingi, sio mazoezi. Umeelewa? Sasa Yanga Afrika, taarifa hizo kwa nazo, mechi ya Yanga na Namungo ndo amemaliza ligi. Mechi ya Simba hawachezi. Mechi ya Dodoma hawachezi. Mechi ya Prison hawachezi Yanga Afrika.
Kutocheza hizo
kutokana na uhuni ambao umefanyika.
Kwamba na wao
Sababu ni kwamba bodi ya ligi na kamati yake imeshindwa kusimamia hizi kanuni zao. Si umezisoma hizi? Sawa, mchezo kutofanyika sio mazoezi. Alafu mbaya zaidi ukawaidi watu nafanya uchunguzi. Imesemekana kuna rushwa, inasemekana ulinzi na usalama ulikuwa ni mdogo, tunaomba majibu. Kamanda Muliro anasemaje? Maanake ndio kamanda wa, wewe ndiye kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na alisema mzee wangu Jumanne Muliro kwamba kuelekea dabi ulinzi umeimarishwa. Sawa, na CCTV kamera zimeongezewa, tunaomba majibu. Unapita uchochoroni huku Karia kaisaidia Yanga, kwa hiyo tufanyeje?
Anasema hajui itamalizika lini. Anasema hajui.
Yeye ashavurugwa. Sasa kama hujui manake mimi natamani kuona usafi ufanyike bodi ya ligi pale. Usafi ufanyike. Mosi, bodi ya ligi iwe huru katika kuweza kupanga mambo yake. Kuna mambo mengi sana yamefanyika bila vilabu kutoshirikishwa, yanakwenda moja kwa moja kwenye ESCOM ya TFF. Lile ni kosa. Bodi ya ligi na wajumbe wake, wajumbe wake ni vilabu.
Unaelewa vizuri? Kwa Young Africans wako sahihi kwenye hii. Wako sahihi. Wako sahihi. Nakwambia viongozi wa kwanza wanaokuja kuuponya mpira wetu nchi hii ni viongozi wa Young Africa. Kwa kusimamia kutaka kujua ukweli na haki, sheria na kanuni ambazo wamejiwekea zifuatwe. Young Africans. Hii ndio timu ya kwanza kufukuza wachezaji wote Young Africans. Sembusa hii bodi ya ligi wataondoka na watu hapa. Mimi nakwambia kwa inayoiona ili sekeseke linaondoka na watu.
Yanga wajibu tu watakubali kucheza.
Jibu la nini? Yaani hapa inabidi atokee mtu mwenye hekima kweli ashauri hili jambo. Tena tuangalie.
Haiwezi kutokea kama ya Faisal bwana, acha hii swali iishe tu.
Nani kakwambia? Subiri uone hapa. She, mpira ni science. Kanuni tumejiwekea wenyewe. Sheria ambazo tunazitumia kwenye mpira si Tanzania ndio ziko duniani. Ndio zote sheria za mpira. Lakini kanuni hizi nimekuonyesha kanuni ya 31 hapa imekiukwa. Sasa unaanzaje kuona Yanga wajeuri? Yanga wako sawa. Young Africans wako sawa. Na mimi nawaunga mkono ili kuuponya mpira wetu wa nchi hii. Madudu yamekuwa mengi. Leo inakuja mikataba ya odds hapa. Maana ni dalili za wazi wazi za upangaji wa matokeo. Za wazi wazi. Kwa sababu hata hao SportPesa odds wananunua kwenye makampuni ya odds huko. Si ndio? Maana hizi ni dalili za wazi kabisa. Yes. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake nini? Yanga wakiliacha hili na huu mkataba ambao TFF wameuingia, msimu ujao utakuwa ni mbovu zaidi.
Ina maana unachokazia wewe kwamba Yanga waendelee kuchukua na msimamo huu.
Yanga waendelee kuwa na msimamo huu kuuponya mpira wetu ili msimu ujao ligi iwe bora. Usitake kutuaminisha msimu huu Simba ni bora ligi kuu kuliko Yanga Afrika. Sio kweli.
Bwana, Yanga Simba sio kimataifa.
Nisikilize, hata kama hapo kimataifa bado hajafikia ubora wa Yanga. Msimu huu wa ligi kuu kama waamuzi wangekuwa wamenyooka kweli, kama mwamuzi wa jana, kama mwamuzi wa jana, kama mwamuzi wa jana, kama Yanga imeruhusu kufungwa goli mechi mbili mfululizo, Simba ingefungwa ngapi? Anakuuliza swali hapo. Unaona guna kama unaitikia dua. Ndio nakuuliza, waamuzi wetu angekuwa amenyooka clear kabisa. Kama Yanga hii imefungwa mechi mbili mfululizo, si ndio? Waamuzi wangekuwa wamenyooka kutafsiri sheria vyema kabisa, Simba ingefungwa mechi ngapi?
Kwa hiyo tungeshuhudia mechi nyingi za mafungo.
She, leo Simba inakaa na KMC kubagain mechi tuicheze KMC, wakati KMC wao itaka mechi ikapigwe Tabora. She, ni dalili za wazi kabisa za kupanga matokeo. Wazi kabisa. Unabisha na hilo. Na CEO amehojiwa. Amesema interest za vilabu. Si ndio? Ndio hamwezi kukemea. Unaelewa vizuri? Hamwezi kukemea haya mambo. Unataka kuniambia leo KMC kweli hawezi kuifunga Simba. Lakini tena kuja tu hapa ni dalili miongoni za upangaji wa matokeo.
Sio kwamba Simba walikuwa wanataka na safari.
Hapana. Kwani Simba Morocco inaenda na nini? Kwa mguu?
Ndege.
Sasa Simba inaenda kwa ndege. Mechi Simba imecheza lini?
Ni juzi.
Majuzi huko, achana na juzi. Yaani ilikuwa Jumamosi siku ile. Si Jumamosi, Ijumaa. Jumapili. Imeondoka lini? Leo usiku.
Leo usiku.
Si ndio? Sasa shida iko wapi?
Bwana, hapo tumalize bwana. Hivi kuhusiana na Young Africans bado wanaendelea kufanya kile ambacho wanakifanya kwa maana ya kubadilisha kocha, na zipo tetesi ya kwamba kocha Miloud Hamdi huenda akatimka na wakamleta kwamba akaja Mokwena. Hii imekaa jambo kile. Unaona Young Africans wanafanya kitu kizuri kubadilisha makocha namna hii.
Nadhani kwangu mimi Mokwena sio kocha sahihi kwa Young Africa, ni tetesi ambazo zinazungumzwa. Lakini kwa kocha Miloud ukiangalia hajafanya kitu kibaya ndani ya Young Africans. Lakini nadhani management yenyewe inawezekana kuna kitu hawajaridhishwa nacho. Lakini kwangu mimi naona ni kocha ambaye ukiangalia mpata sare moja hajafungwa. Hajafungwa. Kwa hiyo inawezekana management ya Yanga imeona kuna kitu hakiko sawa kwa upande wake, au amepata dili lingine. Mfano mtu kama Sead Ramovic, yule alipata dili Sawa, dili ambayo alipata la mzigo mrefu, hakuna timu yoyote ambayo ingeweza kumudu, si ndio? Tanzania hii. Mwisho wa siku Yanga bidi wakamwachia aondoke, si ndio? Lakini kwa mimi Mokwena naona kabisa ni kocha ambaye bado hadeserve kuwa kocha wa Yanga Africans kulingana na namna ambavyo anavyopenda timu icheze. Bado namuona ni kocha wa kawaida kwangu, hata kama alifanya kiasi fulani na Mamelodi Sundowns, lakini kwangu namuona kabisa kwamba Yanga Africans itampalia. Yanga ni timu kubwa. Unajua Yanga ukiwa kocha.